Mwaka jana tumetokea hii shida mpaka leo inaendelea, Gen Z, Gen Z. Tumepoteza vijana wengi mwaka jana. Mimi binafsi niseme, nifungue kwa kusema hivi, mimi binafsi ukiniuliza uhalisia ukweli, bora wale vijana tuliwapoteza mwaka jana, si ndio, waliopigwa risasi wale mwaka jana, wale wangekuwa baba zao. Baba zao ndio walitakiwa wapigwe zile risasi.
Kwa nini?
Narudia tena, wale vijana tuliwapoteza mwaka jana, baba zao ndio walitakiwa wamepigwa zile risasi.
Kwa nini?
Okay.
Yaani kivipi? Kwa nini?
Mtoto ni product ya nani?
Ya mzazi.
Exactly. Wale vijana wengi walitoka kule nje, asilimia kubwa walikuwa wavulana, wasichana?
Nafikiri wavulana watakuwa ni wengi.
Exactly. Umeelewa? Kwa hiyo mtoto wa kike, mtoto wa kiume, sorry, mvulana anajifunza nini kuhusu kuwa mwanaume, jinsi ya kudili na hisia yake, jinsi ya kutatua changamoto, au kuhusu maisha in general, anajifunza kutoka kwa nani?
Kwa wazazi.
Especially mzazi Gani?
baba.
Exactly.
Baba anatakiwa awepo.
Baba lazima awepo.
Role model wake namba moja ni babake.
Role model wake ni baba. Ndio maana nasema vijana mwaka jana tuwapoteza tarehe 29. Wale baba zao ndio walitakiwa wapange mstari, wao ndio wapigwe risasi, sio hao watoto.
Kwa nini?
Tunawalaumu bure Gen Z. Sasa kama hao tunaita Gen Z wana shida, basi baba zao tuwaite ma Gen Zuzu. Sawa? Eh? Hawa tunaita Gen Z tunasema wana shida, eh? Basi baba zao ndo wana shida, tuwaite ma Gen Zuzu.
Ah, kweli Gen Z wana shida. Maana saa hizi Hawana shida.
Hapana, Gen Z hawana shida. No, Gen Z hawana shida.
Ni hawana adabu.
Nakukatalia. Hapana.
Ni hawana adabu.
Hapana, hapana, hapana. Hizo kutokuwa na adabu wamezitoa wapi?
Sasa ndio tuambie.
Eh, ndio hivyo nasema, ndio nasema hivi, hauwezi kutibu symptom. Umeelewa? Unatibu ugonjwa. Ndio hii tumetoka kuongelea hapa ya magoti. Wewe unahangaika kutafuta tiba ya magoti. Magoti yako hayana shida, yameelemewa. Umeelewa? Tatizo ni uzito. Gen Z ndo haya magoti. Sio, umeelewa? Gen Z ndo haya magoti. Tunaoita Gen Z. Haya Gen Z ni magoti. Sio, umeelewa? Mwili huu ndo wazazi. Wazazi tunaelemewa watoto, tunawaelemewa na malezi mabovu, malezi mabaya. Wazazi ambao hawako nyumbani, hawako available kulea. Tunawasukuma watoto kwenye mashule, kwenye mabodi. Sio, umenielewa? What's the problem here? Unabaki kusema Gen Z. Gen Z ni product tumetengeneza sisi wenyewe. Na hii ni repercussion. Yaani manake tumetengeneza tatizo, sasa linaanza kutokea hapo, tunaanza kustuka. Kusema Gen Z, Gen Z.
Tunawanyoshea vidole.
Tunawanyoshea vidole wao. Gen Z hawana shida.
Mimi mwenyewe nasema Gen Z hawa yani ni bomu la taifa kwa sababu hawana adabu. Yani kuna namna, yani hawana maadili.
Sasa nani amewafundisha hayo kama baba yake ana michepuko 30?
Eh, oh, snap.
Baba yake ana michepuko 30. Baba yake hajawahi kumuona. Mara mwisho amemuona sijui mwaka gani. Baba yake hajawahi hata siku moja kumchukua kukaa naye kumfundisha maisha, jinsi ya kutatua matatizo. Hajawahi kumtembelea akiwa chuo, akiwa shule. Wengine hawajui baba zao. Wewe unakuja hapo unaniambia Gen Z.
Wengine waliwaona baada miaka 5.
Wengine hata hawajui, wanaambiwa wamekufa. Baba zao wapo.
Wengine wapo na wanajua wapo, lakini hawaoni.
Si umeelewa? Eh, wengine hawajui hata clearly jinsi ya kuwa mwanaume ni nini. They don't know, hawajui.
Kwa hiyo hiyo ni product gani
Shule shule haiwezi kulea, vyuo havilei. Wao kazi yao ni kutoa tu ile elimu ya sijui engineering sijui nini. Huko hatujafikia stage ya Tanzania pia kuunganisha na hizo elimu za binafsi, si self awareness, personal growth na vitu kama hivyo. Hatujafika huko.
Maadili
Kwa hiyo lile jukumu la malezi la wazazi halipo kwa vijana. Leo hii tunawanyoshea vidole ambao Mungu amewapa wazazi, sio shule, sio chuo.
ambalo Mungu aliwapa wazazi, mlee mtoto Mlee mtoto katika njia impasayo.
Sio, umeelewa? Sasa we jiulize leo hii, we
Ah, kumbe shida ya Gen Z ndio hii, ni wazazi.
Ni wazazi. Kwa hiyo unakuta wanaume sisi, eti wewe umeoa mke wa kwanza, umezaa naye watoto watatu, baadaye unakutana na mwanamke mwingine, unamwona mke wako ni mzee, tulivyoongea juzi, umeona, kwa ushamba wako wa unamwacha mke wako, unaenda na mwanamke mwingine.
Na mchepuko.
Huku nyumbani wale watoto wanakosa baba, wanakosa mtu wa kuwasaidia, si umeelewa?
Na huko kwa mchepuko anazaa na anakimbia vile vile.
Huko kwa mchepuko tena anazaa, anakimbia tena kule, anatafuta tena mwingine.
Eh, anatafuta mwingine. Hako anazaa.
Yaani utafikiri uchi una tofauti, my friend.
Eh?
It's the same thing. Tunazunguka, look, ubwabwa ni ule ule, tunabadilisha sahani tu.
Anasema Na bucha sijui na nini.
Sijui umeelewa?
Msemo wa Kiswahili.
Watajua wenyewe. Yaani sisi wanaume tumekuwa washamba sasa hivi.
Nyama ni ile ile. Nyama ni ile ile, unabadilisha mabucha.
Nakwambia hivi, tumekuwa washamba. Wanaume ni washamba, hataki kubali, wanaume ni washamba. Wewe uko na mke wako, uko na watoto, unakimbilia kwa sababu mwanamke, mkojo ni ule ule.
Eh, unamuona mzee. Oh, Mbona umeenda my friend, umeenda max sana.
Na hapa lazima waambie ukweli. No, lazima waambie ukweli. No, lazima tuambie ukweli. Tunasumbuliwa na macho yetu.
My dear,
No, hapana. Lazima tuambie ukweli.
leo umeenda max.
Yani is exactly the same thing wanatakiwa wasikie, ni washamba, wanasikilizia. Unaacha mtoto wako, unamwacha mke wako.
Oh my.
Tena basi kuna wengine yani ndio wana tabia mbovu zaidi. Yani yeye anamwacha mke wake, anatoka afu anakuja anamnyang'anya mke wake mali. Kwa hiyo mwanamke anabaki sio tu na watoto, anabaki na umaskini.
Anamwacha yani mara na umaskini juu, kwa sababu anaondoka na
Alafu wale watoto wanakuwa ndio tunaita Gen Z. Anatoka kwa yule anaenda kwa mchepuko naye anamzalisha, anatafuta mwingine wa miaka 18 9 20, anaenda tena huko, ushamba ule unaendelea.
anamwacha. Yani anaendelea kutafuta watoto.
Anaendelea tu. Alafu leo hii mnakaa eh?
Kwa issue ndio hiyo kwamba wanataka watoto, wanazaa, wanaoa watoto, wanataka kutembea na watoto, si ndio? Ndio kina Lakini unasema uchi ni ule, umesema ni uchi au ni
Wanataka yani wao wanataka muda wote. Uchi K is the same thing. Ni ule ule. It doesn't change.
baba? Leo umego max.
Mkojo is exactly the same, bro. You know?
Umego max.
Look, wanaume sasa kuna tofauti gani? It's all in your mindset.
Lakini wai wanaume wanakufa sana. Huoni kama hizo ndio laana ambazo wanajitafutia?
Ah, sasa ndio tunaenda, sasa ndio tunaenda. Sikiliza, ndio tunaenda huko.
Huoni kama ndio kinachowaua? Maana tuna wajane kama wote, wajane hivi, lakini wagane wachache sana, wagane sio wengi.
Lakini wagane ila na wao pia wana replace haraka sana, yani wana replace faster.
Wanaume waliofiwa na wake zao ni wachache. Siku hiyo hiyo mke wake akifa, siku hiyo hiyo kabla hajamzika tayari ana kitu.
Umeona?
Sisi tunaweza kukaa miaka mingi hivyo hivyo, na unaweza usiolewe tena wala kuwa na mahusiano tena.
Nyinyi mnabaki hivyo hivyo. Nyinyi mnabaki hivyo hivyo. Kwa sababu najua na mimi ni mzee. Ndio yale mambo tuliongea juu. Mzee, mzee, mzee.
Ah, ah.
Ah, wewe bwana. Sikiliza.
Oh, snap.
Tuongee vizuri hapa. Mwanaume
Hivi wanawake hawaolewi kwa sababu anajiona ashazeeka.
anajiona mzee ni mzee, afu na ndugu zake, wewe lea wajukuu, lea nini. Lakini mwanaume hata kama na miaka 100, wewe umekufa leo, kesho unachukua kitu kingine.
Anaoa kesho ana kitu kipya.
Tena miaka 20, tena miaka 20 anachukua. Umeona? Sisi yani mambo yetu ni chini tu, yani ndio tunasumbuliwa na hapa.
Eh?
Yes.
Mama wewe, focus yote iko sasa.
So focus. Focus iko hapa.
Kwani ya mkeo haikutoshi?
Inabidi tuhamishe thinking yetu na mindset yetu ije huku.
Kwani mkeo hana?
Eh? Sisi wanaume inabidi tuache kufikiria chini, tufikirie juu.
Ah, mwachane na kichwa cha chini, maana mmekuwa mnaongozwa na kile na hichi kichwa cha chini.
Hapa. Umeona? Yaani ndio unasema ushamba na katika face yoyote. Bwana sema kweli, sisi wanaume hakuna mwanaume asiyopitia hichi kitu.
Aha.
Ila kuna sema hivi, ukikosea mara kwanza ni kosa, mara pili sio kosa, ni ujinga.
Ah, sio kosa ya ehe, ya ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi sio ujinga ya.
Umeelewa? Sisi wanaume tunakuwa wajinga. Sio ujinga. Kila wanaume wote tunasumbuliwa na iko.
Na mimi ndio maana jana wakati nazungumzia nikasema mimi sasa hivi niko kwenye ndoa yangu ya tatu, nilisema ujinga ulikuwa ni mara moja. Niliolewa kwa sababu ambazo hazikuwa sawa, siwezi kurudia ujinga ule tena. Kwa hiyo ni sawa sawa kabisa unachosema kweli kibinadamu, kwa sababu kwanza hatuandaliwi vizuri, malezi sio mazuri, mila na tamaduni zetu sio nzuri, lakini unavyoendelea kukua, Mungu anakupa uelewa, ujifunze, ujue hichi kitu sio eh?
Umeona? Na malezi yetu sio mazuri kwa wanaume na wanawake, haziko sawa. Lazima ujue, yani wewe huwezi ukazaa tu na wanawake 10 huku wanatoa tatu wanne, alafu unawaacha unawanyang'anya mali.
Imagine
Alafu leo hii hao vijana wakijaa mtaani tunaanza kuwanyoshea kidole Gen Z, Gen Z, Gen Z wapi?
ndio tunanyoshea vidole Gen Z ni product
Basi ndio maana nasema basi mimi sasa hivi na jina jipya, wazazi wa hao wote ma Gen Z tunaita ma Gen Zuzu. Hawa ni ma Gen Zuzu.
mazuzu
Wewe ni mazuzu.
mazuzu, yani ndio ma brain, maana ndio mmezalisha hichi kizazi cha Gen Z.
Hawa ni ma Gen Zuzu. Mnaita hawa ma Gen Z ni ma zero brain. Mmezaki alafu hamtaki kudili nacho, mnabaki kuwanyoshea kidole. Mnabaki watu wa siku hizi sio kama sisi, watu wa siku hizi sio kama sisi. Nyinyi mlilelewaje? Ask yourself the question, nyinyi mlelewaje?
Nyinyi mlelewaje? Baba alikuwa nyumbani, mama alikuwa nyumbani.
Umeona? Na aliwafundisha nini?
Hata kama baba alikuwa anatoka, alikuwa anatoka anarudi, hakuwa na hiyo.
Umeona? Umeona? Leo hii tunataka kujifanya eti tuna pesa, watu wangu wanasoma international, wanasoma shule, mitoto imekaa kama mizuzu tu kwenye simu hivi.
Kumbe ni bomu, wako tu kwenye simu, wanalelewa na simu.
Wanaenda tu hata kama yani hawana kitu chochote kichwani.
Ndio tunajivunia, yaani kwa sababu tuna hela tunaweza kulipa ada kubwa kubwa, sisi tunaona hayo ndio malezi.
Tunajivunia. Leo hii ukimwambia mtoto fanya hivi, mama, mwache mtoto wangu. Si baba mama. Alafu leo wakikua wakikaa mtaani hapa, wakianza kusumbuka wajui solution, wanabaki kufuata propaganda za kila dunia wanaoisikia. Kwa sababu hawajapewa mwongozo nyumbani.
Msingi ya
Baba hayupo, mama hayupo, au mama anahangaika mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nasema hii changamoto ndio inasumbua sana, kwa sababu mwanaume utakuta ana wake watatu, wanne, watano, sita, ana watoto. Kwa hiyo kila siku yeye kazi yake ni kuhangaika na wanawake tu na watoto, wanawake na watoto. Hatujui kama sisi tunatengeneza kifo chetu wenyewe. Yaani sisi wanaume tunatengeneza kifo chetu wenyewe. Alafu baadaye tunalalamika, oh, watoto hawanipendi mimi, wanamchagua mama yao. Of course lazima wamchague mama yao. Wewe ulikuwa wapi? Umezaa zaa, ueleweki uko nyumba ipi? Leo hii unataka watoto wakuchague wewe, wanakuchagua kitu gani? Ukijileta watapiga hela watakuacha. Sio, umeelewa?
Lakini
Hakuna mtoto ambaye atakuchagua wewe kwa sababu hatu invest kwao.
okay, kama
Na kwenye kuinvest kwa mtoto ni muda. The first thing kwa mtoto ni muda, time ya kuongea naye.
Kwa upande wa wanawake hawana mchango kwenye hilo?
Of course wanao, lakini hautoshi. Kwani Mungu chizi?
Mchango kwa maana ya wewe mwanamke unapotaka kuzaa na mume wa mtu, yaani wewe unatafuta mwanaume tu mwenye mali, mwenye pesa, wewe unamzalia. Kwa hiyo hata yule mwanaume hujui kama atakuwepo kwenye maisha ya mtoto, mtaleaje huyo mtoto?
Sasa Mimi nikuulize, sawa.
Hawachangii kwenye kuleta hizo Gen Z, watoto wasiokuwa na maadili.
I understand, ndio, na I understand kuna part hapo kidogo, lakini nikuulize swali. Anayetoka kwenye ndoa na ambaye yuko free, nani mwenye kosa?
Anaitoka kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni agano ambalo anatakiwa kuliheshimu.
Exactly. Kwa hiyo ukufix tatizo la michepuko, huwezi kulaumu michepuko.
Aha.
Sijui umeelewa? Unalaumu michepuko ya nini? Kwani michepuko ina exist kuliko watu wanaotoka kwenye ndoa kwenda kwenye michepuko?
Okay. Ingawaje nao michepuko pia wanachokitafuta huwa wanakipata, kwa sababu utaishi
Sasa wanakitafuta kwa sababu gani? Kwa sababu ya tamaa zako.
Yeah.
Tamaa zako. Yaani ngoja nikwambie, tamaa haijaisha tangu Adam na Hawa, tamaa inaendelea.
Inaendelea.
Tamaa bado inaendelea. Adam na Hawa walipewa kila kitu, wakapewa vitu chungu mzima pale, lakini lile tunda moja tu ambacho walikuwa nalo.
Lakini wakahangaika na kile kimoja.
Yaani hiyo inaendelea, tamaa. Wewe una mwanamke ndani. Umeelewa? Unahangaika nini na wanawake wengine? Kama basi tufanye kistaarabu. Kama umeona mmeshindwana, basi muache kistaarabu. Fanya divorce, achaneni, gawaneni mali vizuri, nenda kwa mke mwingine, huku una mahusiano ya kulea watoto wako vizuri.
Kaanze upya vizuri.
Kuachana haimaanishi wale watoto wasipate nini, na watoto wanaweza kuwa tu vizuri, lakini yani huku kuachana lazima iwe vita, ugomvi, sijui nini, ili iweje?
Ili wasiongee, ili apate sababu ya kumnyang'anya vitu na ili apate sababu ya kutokwenda pale kuwaona watoto au kuwahudumia.
Umeona?
Yaani mtu anatafuta ugomvi ili mradi akate mawasiliano kabisa.
Sasa wasichokijua wanawajibika ni watoto. Baba na mama sawa, mtapata depression, mtapata stress sawa, lakini watoto ndio wanaumia zaidi, na ndio hilo janga tunalotengeneza sasa hivi, tunaita tunasema Gen Z, Gen whatever.
Kabisa. Ndio hili tunalo, tunaita Gen Z, lakini chanzo
Si ndio maana nasema shida ni hawa, ndio maana nasema changamoto kubwa Tanzania, dunia, well, Tanzania zaidi to be fair, nchi zinazoendelea, wanaume tuache ushamba wa kei, tuache ushamba, tuache ushamba, tunasikilizia sana,
Umeita kiheshima. Mume wangu amelelewa kwenye maadili. Huko Gen Z wanalitoa kama lilivyo, yaani Gen Z anatoa analifumua kama lilivyo.
umeona? Well, sasa inabidi waelewe, na labda Gen Z wameelewa, hawajaelewa, but ndio hivyo, kwa sababu
Lakini mume wangu amelelewa kwenye maadili, yaani anavyoileta kiheshima. Jamani, acheni ushamba wa kei
at the end of the day acheni ushamba, umeelewa?
au acheni ushamba wa kutumia vichwa vya chini.
Tumieni vichwa vya juu, akili.
Tumieni vichwa vya juu kuiokoa jamii yetu.
Umeona?
Hii jamii haiwezi kuokolewa na serikali. Jamii inaokolewa na mtu mmoja mmoja ambaye anawajibika,
Wazazi,
ambaye wazazi ni watu wawili waliokutana, lazima iwe mmoja mmoja kwanza.
wazazi, whether mmeachana au mko pamoja, sio kuleta ujinga ujinga. Umeona?
Lakini naanza na mtu ambaye yuko responsible, mtu mmoja ambaye yuko responsible.
You have to be responsible. Watoto wa kwako na mama yao, nyinyi wenyewe mnatakiwa mlee watoto, sio mnakimbia kimbia, mnakuwa kama wajinga.
Mmeshindwana, mnaachana vizuri na mnaweka mipango na mipangilio ya kukuza wale watoto kwenye maadili mazuri, sio tu sasa hivi kwa sababu nina hela unatuma kule, ataenda boarding, ataenda wapi?
Mmeshindana, watoto bado wapo, they exist. Umeona? Unatuma, unatuma, mbona nafikiri hela zitamsaidia nini mtoto?
Hela hazimsaidii mtoto.
Hazimsaidii. Mtoto anakuhitaji wewe, anakuhitaji wewe, sio hela yako.
Mtoto wewe, not your money, sio vitu vyako.
Anakuhitaji wewe, aongee na wewe, ajifunze mwanaume manake nini. Umeona? Wewe mnazunguka hapa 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 na watoto hapo, wanachukulia wanaona kama ndio mwamba. Hamna mwamba, wote ujinga. My friend, mkojo ni ule ule. Narudia tena, mkojo ni ule ule. It doesn't change.
Go Max baba, go Max, go Max, go Max.
Badilisha sahani, ubwabwa ni ule ule. Hii umeona hii bahari eh? Hii unaona hii bahari eh?
Leo umeamua kwenda Max.
Nikienda Tanga ni hii, umeelewa eh? Nikienda Tanga ni hii. Umeelewa? Nikienda Bagamoyo ni hii. Ina chumvi.
Wao wanaamini watoto wadogo watamu zaidi.
Hamna utamu wote. It's all in your head, my friend.
Eh?
It's all in your head. This is a psychological thing. Mindset yako iko kwenye macho, triggered by unachokiweka kichwani. Kwa nini sisi ndo tuone watoto? Kwa unajua wale mapedophile, wale watu ambao wanabaka watoto, wanapenda watoto wadogo. Umeona? Unajua ni kwa nini? It's a mindset. It's a psycho thing.
Maana unalalaje na mtoto?
Yaani wewe umefeed ubongo wako kwamba hichi kitu kizuri. Of course kitakuwa kizuri. Wewe unaweza ndio umefeed kichwani kwako.
Kwa sababu ndivyo ulivyoamini. Yeah.
Lakini when it comes to hapa kwenye sex, mkojo ni ule ule. Ngoja nikwambie. Kwani si wanapiga punyeto wanaume? Si wanapiga punyeto? Wao uliza kuna tofauti gani?
Unatoka ule ule.
Ule ule.
Oh snap. Jamani. Kwa hiyo ndio umeamua leo kurarua rarua namna hiyo.
No, mimi nimesema hivi, wao wataeneza uovu, si ndio?
Oh, piga sana nyundo za Mbona umepiga nyundo za utosi?
Ngoja, wao wataeneza uovu, sisi tutaeneza ukweli.
Ila leo umepiga Irani.
Sisi tutasema, tutatoa nuru.
Leo umedondosha vitu vilivyodondoshwa Irani.
You have a problem with me, nenda kasome Qurani, Una tatizo na mimi, kasome Biblia. Kama ninachojenga mimi sio sawa.
Oh.
Una shida na mimi, kasome Qur'an, kasome Biblia.
Ndugu yangu, leo mwadondoshea vitu vya Irani.
Umeelewa? Sisi hapa tutatoa nuru. Nyinyi fanyeni mambo yenu ya ujinga kwenye mitandao. Sisi tutafanya nini? Tutasema ukweli.
Waweke giza, sisi tunaweka nuru.
Umenielewa? Sisi tunaweka nuru. Umeelewa? Mna dakika ngapi hapa? Mbili, eh? Sasa namalizia na wengine. Kuna wengine nimewasikia wanasema eti kuonyesha tumbo hivi sio hadhi, eh?
Sio hadhi.
Ngoja nikwambie, wewe kufunua fulana kuonyesha tumbo sio hadhi. Tumbo ambalo wanaliona kila sehemu, sio? Ila wao kuvua chupi zao ni hadhi.
Haya jamani, misumari mpaka mkate roho.